E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na H Baba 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 baba, na bwana ameweza kutia neno kuhusiana na sakata la Ibraah kujitoa Konde Gang, ambako H Baba amezungumza, amemtetea Ibraah kwamba pesa ambayo Harmonize kaiomba ni kubwa sana. Harmonize akumbuke kipindi anatoka WCB, jina ambalo alikuwa nalo, pesa ambazo alikuwa nazo. H Baba anasema hauwezi ukalinganisha na Ibraah kwa sasa anavyotaka kutoka Konde Gang kwa sababu jina lake sio kubwa vile, pesa hana. Kwa hivyo Harmonize kumwomba bilioni 1 Ibraah ni kumuonea, na H Baba anasema Harmonize kipindi anatoka kule yeye walijichanga mpaka H Baba anasema alitoa milioni 10 kwa ajili ya kumsapoti jamaa akalipe deni kina Sara na wengine. Unaona bwana. Sasa leo hii Harmonize kuomba bilioni 1 kwa Ibraah, H Baba anasema hapana. Tumsikilize hapo H Baba akizungumza.
Chinga, Chinga, nakuita, nakuita, nakuita Chinga, mdogo wangu, pole sana mdogo wangu, pole sana. Ila mimi ninachokijua ni kwamba Nyadundo kaka yako hana shida, yaani kwa sasa hivi hata kuwa na shida kwa sababu atalimaliza hili jambo. Yeye mwenyewe anajua alivyohangaika kuipata 500 kuilipa. Watu lijichanga changa bwana, mpaka mimi nitoa zangu 10, nitoa 10. Nitoa milioni 10 mimi kuongezea kwenye zile hela. Watu walijichanga wakina Mablo nani nani nakumbuka. Lakini ndio hivyo bana, siku zote kama yeye alikuwa analalamika na kwamba kaonewa, sasa na leo asikuonee wewe, wewe ni mdogo wake, mwishi kwa amani na upendo, akuache tu uende ukatafute riziki zako, ndio jambo la msingi. Mdogo wangu Nyadundo, mdogo wangu Nyadundo, kaka yako hapa nakwambia, maisha haya unayoyaona, ukiona chozi la mtoto wa kimaskini analia, kaa chini, jitafakari. Mwache Chinga akapambane, mwache, yani kiungwana, mwache tu aende, mwache tu aende. Ni mengi yashatokea kwako, ni mengi. Hata Chinga mwenyewe tukimwangalia faida alizozipata kwako zitakuwa ni chache, kwa sababu dogo bado anahangaika mpaka leo, anapambana, anajihangaikia. Kwa hiyo si vyema kama Rebo inatakiwa isimame na bwana mdogo, lakini saa zingine mnamtupa kabisa, mnamsusa kabisa, dogo anahangaika kinoma noma. Mimi nachoweza tu kusema mwacheni tu afanye kazi zake na yeye ili aweze kusaidia familia. Kama anaenda WCB aende WCB, kama ataenda kwa Rayvanny aende kwa Rayvanny, kama anaenda kwa Mbosso waende kaungane na Mbosso, kama anaenda Kings aende, mwache huru tu akafanya kazi zake. Sawa mdogo wangu Nyadundo, mwache tu, ndio hivyo tu, magoma yako, maisha endelee na mashabiki zako.
E bwana, sakata la Ibraah limenifanya nishughulike kidogo, lakini naomba niseme kwanza kitu kimoja. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa Harmonize amemwomba Ibraah shilingi bilioni 1. Ni mtu wa mwisho kabisa kukubali. Kwa life alopitia Harmonize, kwa maisha alopitia Harmonize, simuoni Harmonize akimuomba Ibraah shilingi bilioni 1 ili avunje mkataba. Jinsi Harmonize alivyopambana na Ibraah, jinsi Harmonize alivyoinvest kwa Ibraah, jinsi Harmonize alivyomtengeneza brand ya Ibraah kuwa kubwa kupitia sisi na kupitia washikaji zake wa karibu. Naogopa na sitaki kuamini uzushi ambao inasemekana kuwa Ibraah ameombwa bilioni 1 kuvunja mkataba. Nakataa. Ibraah ni msanii mkubwa. Ibraah ameanza ku take over sasa hivi. Ibraah ameanza kuonyesha ukali wake sasa hivi. Ibraah ameanza kupata riziki kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 ameanza kupenetrate kwenye jamii na anaonekana anafanya vizuri. Siamini kama Harmonize anaweza kaomba bilioni 1, ila naamini kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka. Yaani kwenye mazungumzo ya Ibraah kuna kipengele kakiruka, kwa sababu hit song yake Ibraah Copy and Paste ni moja kati ya hit song. Kabla hajarelease hii ngoma, Ibraah alikuwa mtu wa kwanza kwenda kwa Harmonize kumsikilizisha ngoma zaidi ya moja, yeye akaichagua hiyo na Harmonize akampa hela ya kushuti video ya hit song yake ya Copy and Paste. Siamini kabisa kama Harmonize anaweza akamwomba bilioni 1 Ibraah, ila naamini Ibraah kuna vipengele anaviruka kupitia makubaliano yake yeye na Konde Gang.
Nachoamini kuwa Ibra, kaa zungumza na viongozi wako. Kama una mtu nyuma ambaye anataka kusimamia kazi yako, kaa zungumza na viongozi wako, azungumze na management ya Konde Gang. Unaweza ukatoka Konde Gang peaceful pasi na kulipa hela yote ambayo sasa hivi unahangaika kuichangisha. Siamini Harmonize kutaka shilingi bilioni 1. Katika nafsi yangu nimeishi na Harmonize takriban miaka 10. Siamini Harmonize ataomba bilioni 1, ila naamini kwenye kumruhusu mtu kwenda kwa makubaliano. Kwa hiyo Ibra, nikuombe, kama una management, kama una watu yuko nyuma yako wanataka kusimamia, waambie wakaongee na Jembe, wakaongee na Chopa. Hakuna kinachoshindikana kabisa, na watakurelease, utakuwa free. Lakini siamini Harmonize anaweza kaomba bilioni 1. Trust me. Fata utaratibu Ibra, you are a big brand, tumekutengeneza kwa gharama kubwa. You are a big superstar. Tafuta management ikae chini, naamini kwenye uwezo wako you'll make it, lakini usipakaze ubaya kwa mtu ambaye amewekeza kwako. Don't ever. Dhambi mbaya sana hii mdogo wangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hala.
Chinga, Chinga, nakuita, nakuita, nakuita Chinga, mdogo wangu, pole sana mdogo wangu, pole sana. Ila mimi ninachokijua ni kwamba Nyadundo kaka yako hana shida, yaani kwa sasa hivi hata kuwa na shida kwa sababu atalimaliza hili jambo. Yeye mwenyewe anajua alivyohangaika kuipata 500 kuilipa. Watu lijichanga changa bwana, mpaka mimi nitoa zangu 10, nitoa 10. Nitoa milioni 10 mimi kuongezea kwenye zile hela. Watu walijichanga wakina Mablo nani nani nakumbuka. Lakini ndio hivyo bana, siku zote kama yeye alikuwa analalamika na kwamba kaonewa, sasa na leo asikuonee wewe, wewe ni mdogo wake, mwishi kwa amani na upendo, akuache tu uende ukatafute riziki zako, ndio jambo la msingi. Mdogo wangu Nyadundo, mdogo wangu Nyadundo, kaka yako hapa nakwambia, maisha haya unayoyaona, ukiona chozi la mtoto wa kimaskini analia, kaa chini, jitafakari. Mwache Chinga akapambane, mwache, yani kiungwana, mwache tu aende, mwache tu aende. Ni mengi yashatokea kwako, ni mengi. Hata Chinga mwenyewe tukimwangalia faida alizozipata kwako zitakuwa ni chache, kwa sababu dogo bado anahangaika mpaka leo, anapambana, anajihangaikia. Kwa hiyo si vyema kama Rebo inatakiwa isimame na bwana mdogo, lakini saa zingine mnamtupa kabisa, mnamsusa kabisa, dogo anahangaika kinoma noma. Mimi nachoweza tu kusema mwacheni tu afanye kazi zake, na yeye ili aweze kusaidia familia. Kama anaenda WCB aende WCB, kama ataenda kwa Rayvanny aende kwa Rayvanny, kama anaenda kwa Mbosso waende wakaungane na Mbosso, kama anaenda Kings aende, mwache huru tu akafanya kazi zake. Sawa mdogo wangu Nyadundo, mwache tu, ndio hivyo, toa magoma yako, maisha endelee na mashabiki zako.